Kusamehe kama Mungu anavyokusamehe.
Watu wengine wanalipiza visasi kwa sababu kuna uchungu umejaa. Kuna uchungu. Je, wewe una uchungu ndani yako? Kuna kitu ambacho uko nacho ambacho kinakupelekea kufanya kisasi? Ndugu yangu, mpelekee Bwana hiyo hali, atakusaidia. Mpe Yesu, mwambie Yesu, mimi siwezi peke yangu. Yesu atakusaidia na utasamehe kabisa na utakuwa huru na utawaachia watu wengine, maisha yataendelea vizuri. Kuwa mkweli kwako binafsi, kiri kuwa umeumizwa. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa umeumizwa afu unajifanya mimi sijaumia. Kubali kwamba mimi nimeumia. Na baada ya hapo chukua hatua, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba unisaidie, maana mimi nimeumizwa. Kama kulia, lia mbele za Mungu, piga kelele mbele za Mungu, Mungu akusaidie. Mwambie Mungu, naomba neema ya kusamehe. Mungu atakusaidia na utasamehe. Amua kumpenda mtu aliyekuumiza kwa upendo wa kimungu. Mwambie Yesu, mimi nataka nimpende, haijalishi amenikosea mangapi. Nazungumzia upendo wa kimungu, si upendo wa wanadamu. Kama Mungu anakupenda pamoja na makosa yako yote, kwa nini yeye asikuwezeshe wewe kupenda hata kama wewe huwezi? Yuko Mungu anayefanya mambo yasiyowezekana yakawezekana. Yuko Mungu anayefanya vitu ambavyo ni vigumu katika hali ya wanadamu vikawa vyepesi. Yuko Mungu anayeweza. Yuko Mungu anayeweza. Kama Mungu ametusamehe, basi tumuombe na yeye atusaidie kusamehe, kwa sababu kusamehe ni agizo lake, ni amri yake. Amesema yatupasa kusamehe. Tunapoenda mbele zake kusali, kuomba, yatupasa na sisi kusamehe. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe watu wa msamaha. Mungu akupe moyo wa kusamehe. Msamaha ni kuonyesha upendo bila kujali hali au jambo lililokuumiza. Kuna watu wengine wanasema, kwa hili siwezi kusamehe kabisa, siwezi, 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 ameshasema siwezi. Kuna watu wengine wameapa hadi anaingia anasema nitakapokufa huyu asizike, asije kata kwenye kaburi langu. Hiyo ni mbaya ndugu yangu. Kama kweli unataka uende mbinguni, kama kweli unataka umuone Mungu katika maisha yako, kama kweli unataka urithi uzima wa milele, samehe. Kweli samehe. Naomba ujitahidi, samehe, samehe dadangu, we baba, we mama, babu, bibi, mtoto, samehe. Najua umeumizwa, kuna vitu vingine ni vibaya sana, kuna mambo mengine ni magumu sana umetendewa, lakini Mungu akupe moyo wa msamaha.
Msamaha, jifunze kusamehe kama Mungu anavyokusamehe. Maandiko yanatuambia ukiwa bado hujasamehe wewe, unakuwa na huo mzigo moyoni mwako. Unaposamehe wewe unatua mzigo, usitembee na mzigo moyoni mwako. Ebu tafakari, ni mambo